Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.
Karibu katika Cawabe Updates na moja kwa moja kutokea Mahakama Kuu Masijala ndogo ya Dar es Salaam, ambapo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu ameiomba mahakama kuhusu kesi yake ya uhaini inayomkabili iweze kurushwa mubashara ili kuondoa tatizo la wafuasi wa chama hicho kupigwa nje ya mahakama na waweze kufuatilia huko waliko. Aidha, Lissu amekataa upande wa jamhuri kumuita mwenzetu kwa sababu yeye sio mwenzao na kutaka wamuite mshtakiwa kutokana na kesi ya jinai ya uhaini inayomkabili. Ombi hilo amelitoa leo mbele ya jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Dastan Ndunguru akisindikizana na Jaji James Kairamba na Jaji Ferdinand Kiwonde kabla ya upande wa jamhuri kujibu hoja za pingamizi lake kuhusu uhalali wa hati ya mashtaka na maelezo ya mashahidi. Na nukuu, waheshimiwa majaji, na mimi kwa upande wangu nipo tayari kuendelea, lakini kabla ya kuendelea kuna mambo mawili nataka niyazungumze, ambapo moja mnaweza kuliona ni dogo ila kwangu ni kubwa. Lissu alidai kuwa ombi ameliandika kwa msajili wa mahakama tangu Septemba 4 mwaka 2025 hadi leo Septemba 18, 2025, ambapo ni wiki ya pili tangu ameandika ombi hilo na kwa madai kwamba halijaweza kujibiwa. Nitanukuu: waheshimiwa majaji, mlisema swala hili mtalitolea ufafanuzi, hamjalitolea hadi leo. Pamoja na kwamba nipo ndani, ila nafuatilia sana mambo yanayoendelea huko nje na nafuatilia, ninaona watu wanavyopigwa hapo nje. Taarifa zimesambaa na dunia nzima inajua. Ili kuondokana na tatizo hili ni kuyatangaza mashauri haya moja kwa moja ili wasije mahakamani kufuatilia na watu wasipigwe na polisi, kwani jambo hili halina afya yoyote kwa kinachoendelea katika nchi hii. Hayo yalikuwa ni maneno ya Lissu. Kuhusu suala la kuitwa mwenzetu, Lissu alidai kuwa mara kadhaa wakili wa serikali Nasoro Katuga amekuwa akimuita mwenzetu na yeye sio mwenzao, kwani anataka kuitwa mshtakiwa kwa sababu anakabiliwa na kesi ya jinai ya uhaini. Ninanukuu, wakili Katuga amekuwa akiniita mwenzetu mwenzetu mara kadhaa. Kwa mara hiyo sio leo tu, mimi namwambia mimi sio mwenzao, aniite mshtakiwa, aliongea Lissu. Kwa maelezo na taarifa zaidi kuhusiana na kile kinachoendelea kuhusiana na kesi hii ya Lissu, usikose kufuatilia Cawabe Media, lakini pia usiache kusubscribe chaneli yetu. Mimi ni Salumu Amani, hii ni Cawabe Updates.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.